Yes, bwana mtazamaji wa Simba Fans TV, tuko mtaani kwa mara nyingine tena kuzungumza na wanasimba mawili matatu kuhusiana na msimu huu 2024-25, kile ambacho wanatarajia kutoka ndani ya timu yao, lakini hasa kwa wachezaji. Niko naye mwanangu wa faida, mzee wa B, kama kawa amependeza sana na miwani yake bwana. Mzee wa B, ubaya ubwela.
Ubaya ubwela lazima tuionyeshe katika msimu wa 24 25. Nashukuru kwamba timu yangu katika usajili tumefanya vizuri na nawashukuru sana mashabiki wa Dar es Salaam. Kwa nini tunatoa shukrani kwa mashabiki wa Dar es Salaam? Au kuangalia kiasi kikubwa cha pesa, au kuangalia kila kitu, au wameangalia timu yao mbele, jinsi walivyoipendezesha KMC Stadium. Ile inatakiwa ndio tunaposema ubaya ubwela, basi ubaya ubwela yenyewe ndio ule. Tunaposema Simba nguvu moja imerudi, Simba nguvu moja yenyewe kurudi ndio kule. Tusiishilie pale, na ni lazima ile kauli tuliyoitoa mechi 5-5 ni lazima tuzifanyie kazi. Tumeianzia na mechi ile. Big up kwa wana Dar es Salaam, big up kwa uongozi, big up kwa Simba, wachezaji wetu wamejitolea katika jasho la mwisho, na tumeona kila mmoja anaweza kuiona vile. Kwa hali hii, kama tutaanzia na spidi hii, kama tutaendelea hapa, tutarudi nyuma hapa, ni lazima pale kileleni sisi hatuwezi kubanduka na wala hatumuona kutubandua, kwa sababu hiari tunayo, nguvu tunazo, uwezo tunao na tumezamiria. Na hii imejionyesha kuelekea katika mechi ya Tabora tuliyoicheza. Tunaona kwamba mshikamano kwa wachezaji, tunaona mshikamano kwa viongozi, tunaona mshikamano kwa mashabiki. Huu sasa ndio umoja. Big up kwa Pasi Milionea alichonifanyia katika wale mashabiki waliokuwa wanataka kuidhalilisha timu yetu. Ndio tunatakiwa pale ulipo Simba wewe popote ujue Simba ikifanywa vibaya, basi wewe kama shabiki wa Simba uumie na wewe yanakuhusu. Tunasema hivi, kuna mzee wangu anaitwa Mzee Masatu, big up, big up. Kwa hiyo sisi wote ambayo Mwenyezi Mungu ametujalia wenye uwezo wa kuongea kwa ajili ya Simba, kampeni yetu safari hii tuhakikishe timu yetu inasonga mbele kuelekea mechi ya Jumapili, nadhani tarehe 25 tunacheza na Fountain Gate.
Fountain Gate.
Kwa hiyo moto uwe ni ule ule, kila kitu kiwe ni kile kile, na kampeni zianzie sasa hivi. Matawi tupeane hamasa, matawi tuangalie, lazima tuende na kocha tumwachie, tusipende kumwingilia kocha katika nini, katika situation zake. Sisi kazi yetu ni kutoa maoni tu, kocha yeye ndo kuangalia kuchukua maoni, lakini sio tunalazimisha kwa nini mtu fulani hayupo. Hawa wameshaiona Simba bora, hawa wameshakiona kinachotokea mbele, na ndiyo maana wanachokifanya sasa hivi wapinzani wetu ni kutujaza maneno sisi wana Simba ili tuikatae timu yetu ionekane kama Simba mbovu. Ndio maana tunaambiwa sasa hivi Simba haina muungano. Wataongea mmoja mmoja, watakuja kukiri tu baadaye. Kwa hiyo tunaelekea kuelekea mechi hiyo, viongozi nadhani wameshafanya maandalizi na wachezaji nao wameshafanya maandalizi. Tunachokitoa kwa wachezaji, wasirizike na performance wanazozitoa, wanatakiwa waongeze zaidi ya marudufu hapo. Sisi Watanzania tunajijua wenyewe, sisi Watanzania tunajielewa wenyewe. Leo sisi tunakupigia kelele hapa, ukija kutukorofisha siku moja tu, basi zile sifa zako zote tunazifanyaje? Tunaziondoa. Kwa hiyo big up kuelekea mechi hiyo, Simba wafanye maandalizi. Lengo ni kwenda kuchukua ubingwa. Hatuwezi kuchukua ubingwa kama hatushindi mechi zetu. Ili tuchukue ubingwa ni lazima tushinde mechi zetu. Na mechi tunashinda vipi? Tukumbuke hapa Tanzania jamani, Simba ikicheza na Tabora, Simba ikicheza na Fountain Gate, haichezi na Fountain Gate, inacheza na Yanga, inacheza na timu zote. Kwa hiyo ni lazima tunapopiga sisi tupige vitu vyote hivyo, na ndio maana leo tunaenda kuicheza hiyo mechi. Maandalizi yaelekee maandalizi mazuri. Sisi kama Karume Unstoppable, kama unavyotuona, hatuna baya. Simba ilipo sisi tupo. Kwa hiyo kwa kuelekea mechi hiyo tunaongeza nguvu, na mashabiki nao tuongoze nguvu, na uongozi nao uongoze nguvu, na wachezaji nao wajitolee. Tutamkubali tu Mukwala. Mimi bado nina nguvu, bado nina morali, bado najua Mukwala kuna kitu ananipa, na yule ndo striker anahitajika vile. Striker yoyote ambaye anaweza kuzisumbua namba 4 na namba 5, huyo ndio striker tunamhitaji. Watu wanashindwa kujielewa kwa nini Malone alipiga free header katika mechi ya Tabora. Ina maana mabeki wote wa Tabora walikuwa wanadili na nani? Wanadili na Mukwala, wanasababisha space zinabakia, wachezaji wengine wanakuja kufanyaje? Wanakuja kupata kitu.
Kocha aendeleze kumsimamisha Mukwala pale pale, na Mukwala anachotakiwa wala asijione mnyonge kwa sababu hafungi. Hii ni mipito katika mpira. Uwepo wa Mukwala ndio tunamuona Fernandez, uwepo wa Mukwala ndio tunamuona Awesu Awesu, uwepo wa Mukwala ndio tunamuona Jim Haua jinsi anavyofanya vile vitu. Kwa hiyo moja kwa moja Mukwala ajue tuko nyuma yake. Wao wanaomsema vibaya ni wao, lakini sisi tunajua tamaduni zetu, bado tunaelewa hakuna steka Tanzania hii kama nani, kama Mukwala, kwa sababu anatuofu vitu vilivyokuwa vitatu. Kwanza, yeye anakaa na mpira; pili, yeye ni mkabaji; tatu, timu inaposhambuliwa Mukwala anaondoka katika eneo lake la usteka na kuja kuongeza namba ya ukabaji. Nne, Mukwala peke yake namba 4 na namba 5 za timu pinzani hazifanyi kitu kwa ajili ya Mukwala. Na hao wameshaona faida za Mukwala, na ndio maana upande wa pili wanamwaga sumu ili tu tumuone Mukwala mbovu, ili tumzodoe. Unawaona wabovu, lakini nje wakitoka wao ndio wanakuwa lulu. Leo tumemuona Fred yule pale, kaenda wapi? Kaenda kule Algeria.
Algeria.
Leo tumemuona Kanuti yule pale mbovu, kaenda wapi? Kaenda Algeria.
Algeria.
Tumeona kina Bakari. Kwa hiyo wabovu wa Simba ni wazuri wa timu nyingine, lakini kwa sisi wenyewe wanasema tusiojielewa, tunaanza kwa bastuma wa wachezaji wetu. Benchi letu limesajili vizuri, big up kwa magoli, big up kwa Don Mo. Huyu ndiyo Mo tuliokuwa naye, na kuna watu wanadurufu akaunti za Mo, wanamwandikia maneno mabaya Mo. Kwa hiyo watu kama hawa nao hawatufai. Kwa nini wanafanya vitu hivi? Kwa sababu wanajua kabisa bila uwekezaji Simba isingefika hapa ilipofika. Kwa hiyo wanachokitafuta wao ni kumpanga matope mwekezaji ili apate hasira aondoke. Kumbe yule mwamba yule ni kichaa wa mpira, yule ndiyo Simba damu. Waseme wanaposema Mo, tunapofanya hapa, Simba inapofanya hapa ni kwa ajili ya nani? Ya Don Mo. Simba inapofanya hapa ni kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya 50%. Big up kwa mwenyekiti wetu Mangungu kwamba wewe ndiye unetu kule upande wa 51. Wewe umoja wako ulivyotuweka ndio tumefika hapa. Wewe dau limepata mawimbi makubwa sana, lakini haukufanyaje? Haukutaka kuliachia kama naoza. Umeendelea nalo dau lako, tunapiga big up. Kiongozi hodari ni yule anayepambana na nini? Na changamoto zinazokuja. Tunataka tuwapate viongozi kama wewe wenye changamoto na wanaendelea kuchangamoto kuzitatua changamoto. Big up kwa uongozi, big up kwa Doni, big up kwa fan. Wana Dar es Salaam tunaonyesha mifano kwamba timu inapokuwa sehemu, wale wanachama, wale mashabiki wa huo mkoa ndio timu waifanyie hicho kitu. Nadhani mikoani somo mnalipata hapa Dar es Salaam. Tuna upinzani mkubwa sana hapa Dar es Salaam. Tumetoka na pointi 3, tumetoka na goli 3, tunaelekea mechi nyingine. Nayo tunafanya hivyo hivyo. Timu ikija kwenu kwenye mikoa, na nyinyi watu wa mikoani mwaige watu wa Dar es Salaam, na nyinyi watu wa Dar es Salaam ikifika huko timu ikabidhiwe katika mikoa, kwa sababu wao ndio wanajua nini nyendo zote mbalimbali. Kwa hiyo kwa hali hii hakuna kutoa kileleni.
Bana, umejaribu kuzungumza kuwahamasisha mashabiki wa mkoa huu wa Dar es Salaam na maeneo ya karibu wajitokeze katika dimba la KMC Complex pale, lakini uwanja ni kama mdogo hivi kwa wanasimba.
Uwanja ni mdogo kwa wanasimba. Kwa maana hiyo sisi tukienda pale sio issue kama tuende mpaka tukaingia uwanjani. Tunataka tuwaonyeshe kwamba hii Simba ina watu. Uwanja wa KMC unazungurukwa na vitu vingi, hata sehemu za starehe zipo baa. Tunaweza tukaenda pale tukaangalia, kumejaa ndani, sisi tunaangalia kwenye skrini. Ina maana Simba ilipo sisi tupo.
Yaani Mwenge ile yote ni Simba.
Mwenge yote tunaijaza Simba nyekundu na nyeupe, mwenge mzima, ili tuonyeshe kwamba sisi tunahitaji.